Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Leo Wamarekani waadhimisha siku ya uhuru wao. Mvutano kuhusu kuongeza kipengele cha uraia katika sensa ya Marekani waendelea.
Ni Alhamisi Julai 4 mwaka 2019, ikiwa leo Wamarekani wanaadhimisha siku ya uhuru wao. Kujua mengi zaidi, fuatana nami Mary Mgawe katika Duniani Leo. Marekani inasherehekea mwaka wake wa 243 wa uhuru leo katika sherehe ambazo ziko tofauti mwaka huu baada ya Rais Trump kuongeza gwaride la kijeshi miongoni mwa sherehe za kawaida mbele ya jengo la bunge la Marekani, Capitol, hapa Washington DC. Kwa wiki nzima hii mji mkuu wa Marekani umekuwa ukijitayarisha kwa siku ya leo ambapo sherehe hufanyika katika bustani ya taifa National Mall. Kilele cha sherehe hizi inakuwa maonyesho makubwa ya fataki katika anga za Washington ambayo yanaweza kuonekana kwa umbali wa maili nyingi. Lakini mwaka huu katika upande wa pili wa bustani kumekuwa na matayarisho ya sherehe tofauti kidogo, gwaride la kijeshi na hotuba ya Rais Donald Trump kwa taifa. Hii itakuwa mara ya kwanza katika historia ya hivi karibuni kwa rais kuhutubia taifa katika sherehe hizi za uhuru. Na habari kwamba sehemu ya sherehe iliyoongezwa na Rais Trump italipiwa na serikali imewatia wasiwasi wabunge wengi wa Democratic ambao wanasema pesa hazifai kutumiwa katika kile kinachoonekana kama mkutano wa kisiasa wa rais. Hata hivyo, hali ya hewa leo hapa Washington inaashiria dhoruba kubwa ya mvua, hali ambayo inaweza kutishia maonyesho ya fataki na pia hotuba anayotazamia kutoa Rais Trump mbele ya jumba la makumbusho la rais wa zamani Lincoln. Naam, na tuelekee huko Libya ambapo Umoja wa Mataifa umesema taarifa za mashambulizi ya bomu huko Libya yaliyoua takriban watu 44 na dazani wengine kujeruhiwa ni sawa na uhalifu wa vita. Nje kidogo ya mji wa Tripoli kwenye kituo cha wafungwa, watu walinusurika wakiwa wamekaa nje usiku mzima bila chakula wala maji. Walishuhudia wachunguzi wakiokota mabaki kutoka kwenye kifusi. Maafisa wa Tripoli wanashutumu shambulizi hilo kufanywa na washambuliaji watiifu kwa Khalifa Haftar anayeongoza jeshi upande wa mashariki mwa Libya. Vikosi vya Haftar vimekuwa vikipigana na vikosi vya serikali vinavyoungwa mkono kimataifa katika mji mkuu wa Libya kwa takriban miezi 3 sasa. Wote wanaogombea kudhibiti mji huo na mwelekeo wa baadaye wa serikali ya Libya. Libya imekuwa katika hali tete ya vita, hali ngumu ya maisha na kuporomoka kwa uchumi kwa miongo kadhaa sasa tangu dikteta Muammar Gaddafi alipoondolewa madarakani. Huko Tanzania, mabadiliko yaliyofanywa katika sheria ya takwimu nchini humo ambayo imekuwa ikipigiwa kelele kwa kile kilichoelezwa kuwa ni kandamizi na inadhoofisha tija ya matumizi ya takwimu, yanaeleza kuwa yameiboresha sheria hiyo kwa sehemu kubwa, japo yamebaki maeneo machache ambayo yanahitaji kufanyiwa kazi. Sehemu ya mabadiliko yaliyofanyika ni kufuta kifungu cha 37 kifungu kidogo cha 4 kilichokuwa kikitoa adhabu kwa mtu anayetoa takwimu bila kupata kibali cha Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Sauti ya Amerika imezungumza na mwanasheria Jebra Kambole na kueleza mabadiliko hayo na namna sasa sheria inavyotoa uhuru katika masuala ya takwimu.
Kwa hiyo watu wana haki ya kufanya uchambuzi wa takwimu za serikali, na kama serikali wataona uchambuzi wako sio sahihi, hawatakukamata na kufungulia mashtaka kama mwanzoni. Watakachokifanya wenyewe na wenyewe watatoa taarifa ambao wenyewe wanafikiri ni sahihi. Mwisho wa siku jamii ndio itaamua ipi ni pumba, upi ni mchele.
Hata hivyo, kwa baadhi ya matakwa ya sheria ya takwimu ikiwemo maamuzi ya kamati ya ufundi ya takwimu ambayo itaundwa kisheria na waziri mwenye dhamana, na kwamba maamuzi ya kamati hiyo kuwa ndio mwisho katika suala la takwimu ni moja ya eneo ambalo linaonekana bado kutoa wakati mgumu kwa watafiti mbalimbali.
Waziri anapokuwa na mamlaka ya kutunga kanuni anakuwa ana mamlaka mapana sana. Kwa lazima namna ambavyo anakuwa amepewa mamlaka yatoe mwanga kwamba atatunga kanuni kwenye maeneo haya. Kuna vitu fulani huko hawezi akafika. Kwa hiyo hawezi akatoa adhabu au kufanya vitu vya aina fulani fulani. Lazima mambo yawekwe kwenye sheria. Kwa hiyo tumeona kuna changamoto hiyo. Lakini pia kumekuwa kuna changamoto ya namna ambavyo mtu atakuwa hajaridhika na kamati hii, kamati ya takwimu.
Bado wameambiwa hii kamati ina maamuzi na maamuzi yake ni ya mwisho. Tunajua katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 107 capital A inasema kwamba mahakama ndio chombo cha mwisho cha utoaji haki.
Sheria ya takwimu ya mwaka 2015 kabla mabadiliko ya sasa imekuwa ikikosolewa na wadau mbalimbali wa maendeleo hadi kusababisha baadhi ya taasisi za kimataifa ikiwemo Benki ya Dunia kusitisha baadhi ya miradi kwa serikali ya Tanzania ikitaka kufanya maboresho ya sheria na kuelezea kuwa ingezorotesha juhudi za maendeleo. Na tukitoka huko Tanzania turejee tena hapa Marekani ambapo habari zinaeleza kuwa mahakama za serikali ya Marekani na majimbo yaliyotoa changamoto kwa utawala wa Rais Donald Trump kuongeza swali la uraia kwenye sensa ya Marekani ya mwaka ujao 2020 wanaomba maelezo zaidi baada ya Wizara ya Sheria na Biashara kubadilisha ghafla msimamo wa kukamilisha karatasi za maswali ambazo hazitakuwa na swali la uraia. Katika mtandao wa Twitter, Rais Trump alikosoa taarifa ya vyombo vya habari kuhusu Wizara ya Biashara kuachana na mapendekezo ya swali hilo kuwa si sahihi. Trump amesema aliomba Wizara ya Biashara na Sheria kufanya kila inayowezekana kuingiza swali hilo muhimu. Wakati huo huo, ofisi ya sensa haijaacha kuchapisha makaratasi bila kuwa na swali la uraia wakati serikali ikiendelea kuangalia uzito wa swala hilo. Jaji anayeshughulikia kesi hiyo ameitaka serikali kuweka wazi ifikapo Ijumaa kama swali la uraia litakuwepo kwenye sensa au hapana, au kuiambia mahakama jinsi inavyopanga kuendelea mbele na kesi hiyo katika mahakama kuu. Sensa ni muhimu sana nchini Marekani kwa sababu inatoa maamuzi kuhusu idadi ya viti vya baraza la wawakilishi inayostahili kutengewa kila jimbo na jinsi mabilioni ya dola yanavyogawiwa. Wakati huo huo, kura mpya za maoni zinaonyesha seneta wa California anayewania uteuzi kugombea urais Kamala Harris amepanda zaidi baada ya kufanya vizuri katika mdahalo wa Democratic wa wiki iliyopita. Harris alimkosoa makamu wa rais wa zamani Joe Biden ambaye anaongoza katika kundi la wagombea kuhusu msimamo wake wakati wa juhudi za kuondoa ubaguzi katika miaka ya 70. Ripoti ya Jim Malone inasomwa hapa na Mkamiti Kibayasi.
The conversation about segregationists and who they were and what they did in America cannot just be an intellectual conversation.
Ukusanyaji mpya wa maoni uliofanywa na CNN unaonyesha Kamala Harris amepanda mpaka nafasi ya pili nyuma ya Joe Biden kufuatia mdahalo wa wiki iliyopita wa wagombea urais wa Democrat ulioonyeshwa na NBC.
It has to be grounded in the experience of real people. I cannot tell you the number of people now, strangers, who have
Harris inaonekana alipata nguvu zaidi katika mdahalo huo pale alipomweleza Joe Biden kuhusu msimamo wake wa kukataa juhudi za lazima za serikali kumaliza kutenganisha watoto kwa rangi katika shule za serikali miaka ya 70.
You also worked with them to oppose busing.
Ulifanya kazi nao kupinga swala hilo. Kulikuwa na msichana mdogo California ambaye alikuwa mmoja wa watu wa daraja la pili kuingizwa katika mfumo wa kuwachanganya wanafunzi katika shule, na alisafirishwa kwa basi kwenda shule nyingine kila siku. Msichana huyo mdogo alikuwa mimi.
Biden alionekana kupigwa butwaa na ukosoaji huo, akatetea rekodi yake ya haki za raia kama seneta wa zamani na pia makamu wa rais.
I'm the guy that extended the Voting Rights Act for 25 years.
Mimi ni mtu ambaye niliongeza muda kwa sheria ya haki ya kupiga kura kwa miaka 25. Tulifika mahali ambapo tulipata kura 98 kati ya kura 98 zilizopigwa katika baraza la Senate.
Harris sasa amepanda juu katika nafasi za wagombea ambao ni pamoja na Joe Biden, seneta wa Vermont Bernie Sanders na seneta wa Massachusetts Elizabeth Warren ambaye pia amepanda katika kura za maoni.
I think Kamala Harris really did come out of this debate pretty well.
Nafikiri Kamala Harris alifanya vizuri katika mdahalo huu. Joe Biden anaongoza kwenye kundi la wagombea, lakini ana uungwaji mkono mkubwa ambao pengine ni dhaifu. Jamii ya Wamarekani weusi wako pamoja na Joe Biden katika kura za maoni hivi leo.
Joe Biden alikuwa akiongoza tangu alipoingia katika kinyang'anyiro mwanzoni mwa mwaka, lakini hivi sasa anaonekana ana hatari ya kupitwa. Kura za maoni pia zinaonyesha kuwa Wademokrati wengi bado wanamuona Biden kama mgombea mwenye nguvu za kupambana na Rais Trump mwaka ujao. Mdahalo mwingine wa Wademokrat utafanyika baadaye mwezi huu huko Detroit katika jimbo la Michigan. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington DC.
Ngazi ya juu katika White House amesema mazungumzo rasmi ya kibiashara kati ya Marekani na China yanatarajiwa kuanza tena baada ya siku chache zijazo. Mkurugenzi wa maswala ya uchumi kitaifa Larry Kudlow ameambia Sauti Amerika kwamba mazungumzo ya moja kwa moja yataanza tena wiki ijayo. Kudlow amesema taarifa zaidi kuhusu mahali mkutano huo utafanyika zitatolewa baadaye, lakini akaongezea kwamba Marekani haitaondoa nyongeza ya ushuru uliowekwa wakati wa mazungumzo. Rais Donald Trump amesema majadiliano kati ya maafisa wa biashara wa nchi hizo mbili yameanza tena na kwamba uhusiano na Beijing umerejea katika hali nzuri. Maelewano kati ya Marekani na China kuhusu mgogoro wao wa kibiashara wa mwaka mzima sasa yana maana kwamba Trump hataongeza asilimia 25 ya ushuru kwa bidhaa za China zinazogharimu dola bilioni 300. Muungano wa viongozi wa waandamanaji nchini Sudan wanatarajiwa kurejea mazungumzo na majenerali wanaongoza jeshi kuamua kuhusu anayestahili kuongoza serikali ya mpito kwa matayarisho ya uchaguzi mpya. Alliance for Freedom and Change, yaani muungano wa uhuru na mabadiliko, umekubali mazungumzo hayo kufanyika chini ya mpatanishi kutoka Ethiopia. Msemaji wa muungano huo Madani Abbas Madani amesema makubaliano yamefikiwa kwa masharti kwamba lazima mazungumzo hayo yafanyike ndani ya masaa 72. Muungano huo umesema utafanya uamuzi leo Alhamisi iwapo utarudi katika mazungumzo baada ya kupata mapendekezo kutoka kwa wapatanishi. Na siku moja baada ya kutolewa picha zinazoonyesha hali mbaya wanayokaa wahamiaji kwenye vituo viwili vya mpakani, Rais wa Marekani Donald Trump amesema wengi wa wahamiaji hao wapo salama zaidi na wanaishi vizuri zaidi kuliko kule wametoka. Trump ameandika ujumbe wa Twitter kwamba iwapo wahamiaji hawana furaha na hali ilivyo katika vituo hivyo vya kuzuiliwa kwa muda, basi waambiwe wasiingie Marekani na shida zote zitakuwa zimetatuliwa. Trump amesema shida ya uhamiaji imeletwa na sheria mbaya za uhamiaji zilizowekwa na Wademokrat. Trump vilevile amesifu maafisa wa shirika wanaopiga doria mpakani kwa kazi nzuri, bila kutaja sakata ambayo maafisa wa sasa na wa zamani wa shirika hilo wanashutumiwa kwa vitendo vya ubaguzi wa rangi na jinsia kwenye kurasa zao za Facebook kuhusu wahamiaji na wabunge wa Uhispania.
Shukran sana, ulikuwa unasikiliza na kutazama habari nyingine kutoka chumba chetu cha habari. Mwanafunzi kutoka Australia ambaye amekuwa akizuiliwa Korea Kaskazini kwa zaidi ya wiki moja ameachiliwa huru na kurudi nyumbani kwake. Alex Sigle mwenye umri wa miaka 29 amewasili Beijing Alhamisi asubuhi akiwa safarini kuelekea Tokyo anakotarajiwa kuungana na mkewe ambaye ni mzaliwa wa Japan. Amewaambia waandishi wa habari katika uwanja wa ndege wa Beijing kwamba yupo salama, lakini akakataa kueleza kilichopelekea kukamatwa kwake katika mji mkuu wa Korea Kaskazini Pyongyang, ambako amekuwa akiishi. Mapema waziri mkuu wa Australia Scott Morrison ameambia wabunge kwamba maafisa wa Sweden wamesaidia kuhakikisha kwamba Sigle ameachiliwa huru.
On behalf of the Australian Government, I would like to extend my deepest gratitude to the Swedish authorities for their invaluable assistance in securing Alec's prompt release.
Kwa niaba ya serikali ya Australia, ningependa kutoa shukrani za dhati kwa maafisa wa Sweden kwa msaada wao mkubwa sana kuhakikisha Alec anaachiwa huru.
This outcomes demonstrates the value of discreet behind-the-scenes work of officials in resolving complex and sensitive consular cases in close partnership with other governments.
Matokeo haya yanadhihirisha thamani ya kazi kubwa waliofanya maafisa hao katika kusuluhisha kesi nyeti za ubalozi kwa ushirikiano na serikali nyingine. Nina imani sote hatungefurahia iwapo hatungejua mahali Alec alipo, lakini yupo salama.
I'm sure we all could not be more pleased that we not only know where Alex is.
Sigle aliyetoweka Juni 25 ni miongoni mwa wanafunzi wachache kutoka nchi za magharibi wanaoishi na kusoma Pyongyang. Familia yake iliingiwa na wasiwasi alipokosa kuandika kwenye mitandao ya kijamii kama ilivyo kawaida yake. Naam, hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika. Tutarejea baada ya tangazo hili, lakini usiache kutembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com, na vilevile kwa wale wapenzi wa burudani, baadaye kidogo tutakuletea makala ya burudani itakayoelezwa hapa na Mkamiti Kibayasi. Endelea kufuatilia Duniani Leo.
Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Leo Wamarekani waadhimisha siku ya uhuru wao. Mvutano kuhusu kuongeza kipengele cha uraia katika sensa ya Marekani waendelea.
Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu yenye makao yake makuu jijini Arusha, kaskazini mwa Tanzania, imezindua ripoti maalumu yenye kumbukumbu za hukumu zote zilizokwisha tolewa mahakamani hapo. Rais wa mahakama hiyo Jaji Sylvain Oré amesema kuchapishwa kwa ripoti hiyo ni hatua muhimu, kwani itasaidia kutatua changamoto ya upatikanaji wa taarifa na rejea za maamuzi ya kesi mbalimbali na masuala mengine ya kisheria katika mahakama hiyo na hata kwa wadau wengine. Katika ripoti hiyo pia imechapisha mapingamizi yaliyotolewa katika baadhi ya hukumu, maoni na ushauri kuhusu kesi mbalimbali zilizoendeshwa na pia mwenendo wa usikilizwaji wa mashauri yaliyofikishwa katika mahakama hiyo katika kipindi cha kati ya mwaka 2006 na 2016. Kwa mujibu wa Rais Ore, ripoti hiyo itakuwa msaada mkubwa kwa watafiti na wale wote watakaotaka kuelewa zaidi shughuli mbalimbali za kisheria mahakamani hapo, hasa zile zinazohusu masuala ya haki za binadamu. Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu ni moja ya vyombo vinavyotambuliwa na Katiba ya Umoja wa Afrika na ilianzishwa na nchi wanachama wa Umoja wa Afrika AU ili kuimarisha haki za binadamu na watu barani Afrika, na pia ilikusudiwa kuwa chombo kikuu cha mahakama cha umoja huo kwa ajili ya kushughulikia utatuzi wa migogoro katika utoaji wa tafsiri ya mikataba ya AU. Mahakama hiyo ilianza shughuli zake rasmi Novemba 2016. Watumwa walioachiliwa huru nchini Mauritania mpaka hivi leo bado wanaendelea kukumbwa na vikwazo. Hakuna unafuu. Mwaka 1981 nchi hiyo ilikuwa ya mwisho duniani kupiga marufuku utumwa. Lakini tatizo bado lipo na serikali inafanya machache kupambana na hali iliyopo. Ingawaje taasisi huru zinasaidia kuachiliwa huru kwa watumwa kote nchini, waathirika bado wanakabiliwa na vikwazo vingi katika maisha mapya. Hadija Riami anasoma ripoti ya mwandishi wa VOA Elisha Sarai.
Mbarka Mint Yarba hafahamu ana umri gani. Alizaliwa katika utumwa. Alitumia siku zake za utoto akifanya shughuli za kuangalia mifugo ya mabwana zake.
Walikuwa wakinipiga kama sikufanya kile ambacho walikuwa wanataka nikifanye. Mara moja sikuwasha jiko kwa sababu nilikuwa naogopa moto.
Mama yake na ndugu zake wengine katika familia waliishi pia katika utumwa. Yarba ni mmoja wa idadi kubwa ya wananchi wa Mauritania ambao waliachiliwa kutoka kwenye utumwa. Serikali imekanusha kwamba utumwa bado ni tatizo nchini humo na kufanya iwe vigumu kutathmini idadi ya wale ambao wameathiriwa. Lakini taasisi za ndani zinafanya kazi kusaidia kuachiliwa huru kwa watumwa. Kundi linalojulikana kama SOS Esclaves limesaidia katika familia ya Yarba kuhamia kwenye nyumba mpya katika mji mkuu wa Mauritania, Nouakchott.
Napika na kusafisha nyumba kwa ajili ya familia. Ni watu wazuri. Nilikuwa nimejifunza kupika wakati nilipohamia hapa. Kazi haichoshi sana.
Lakini Yarba, kama walivyo wengine katika familia, hawana nyaraka halali kuweza kufanya kazi au kusoma. Kwa miaka 8 amekuwa akijaribu kuiomba serikali imsaidie kumpatia nyaraka ambazo zitamsaidia au alipwe fidia ya kifedha.
Bado nasubiri haki na fidia kwa wote ambao wameathiriwa na kupata shida katika mikono ya wamiliki watumwa ambao walituacha bila elimu na bila ya nyaraka halali.
Bado Yarba ana matumaini kuhusu hali njema siku za usoni. Ana imani kwa maisha yake na hali yake ya utumwa katika nchi inaweza kuboreka kwa manufaa ya wote. Khadija Riami, VOA, Washington.
Shukrani sana Khadija Riami kwa taarifa hiyo kutoka chumba chetu cha habari. Basi nikukumbushe tu mtazamaji, kwa kesho usikose kuangalia matangazo yetu. Tutakuwa na kipindi kile cha michezo ambapo mwanaspoti wetu Sunday Shomari amekita kambi kule Misri kwa ajili ya kutueleza yale yanayojiri. Wanajeshi wa ufalme wa Uingereza wamekamata meli ya mafuta katika bahari ya Gibraltar wakishutumu kuvunja vikwazo vya Umoja wa Mataifa Kwa kusafirisha mafuta hadi Syria, hatua inayoweza kusababisha mgogoro zaidi kati ya mataifa ya Magharibi na Iran. Meli hiyo ya Grace One imekamatwa ndani ya mipaka ya Uingereza karibu na bahari ya Mediterania baada ya kupita Afrika kutoka Ghuba. Taarifa za kuhusu mzigo iliyobeba ambayo imepokelewa na shirika la habari la Reuters inaeleza kwamba imebeba mafuta ya Iran kutoka pwani ya Iran, japo taarifa hizo zinasema mafuta hayo yanatoka Iraq. Maafisa wa Gibraltar walioikamata meli wamefanya hivyo kwa kuzingatia vikwazo vya Umoja wa Ulaya dhidi ya Syria ambavyo vimekuwa vikitumika kwa miaka kadhaa bila kueleza mahali mafuta hayo yametokea. Lakini uwezekano kwamba mafuta hayo ni ya Iran unaleta uhusiano kati ya tukio hili na juhudi mpya za Marekani za kusitisha uuzaji wa mafuta ghafi ya Iran, hatua ambayo Tehran imetaja kama vita haramu vya uchumi dhidi yake. Mataifa ya Ulaya yamejaribu kutojiingiza katika mgogoro huo ambao umepelekea Marekani kusitisha mashambulizi ya angani dhidi ya Iran dakika chache kabla ya hatua hiyo kuchukuliwa mwezi uliopita, na hatua ya Tehran kuunda uranium kufutiliwa mbali chini ya mkataba mpya wa nyuklia. Vikosi vya usalama vingali vimeelezwa kote katika mji mkuu wa Tunisia, Tunis, huku wakikagua mabegi ya watu njiani katika hali ya tahadhari baada ya mtu mmoja anayesemekana kuwa na siasa kali kujilipua mapema wiki hii huku akiwa amezingirwa na polisi. Tukio hilo lilikuwa na tatu katika muda wa wiki moja, limetokea miezi kadhaa kabla ya uchaguzi na kipindi cha msimu wa watalii ambapo Tunisia inatazamiwa kupata watalii wengi. Mashahidi wanasema mtu alijilipua akiwa amezingirwa na polisi baada ya kutafutwa kwa muda mrefu na polisi nchini humo. Watu wengine wawili walijilipua wenyewe katika mashambulizi tofauti nchini humo leo na kuua polisi mmoja na kujeruhi watu wengine kadhaa. Shukran sana kuendelea kuungana nasi moja kwa moja kutoka Washington DC. Kwa wewe msikilizaji uliyejiunga nasi hivi sasa, hii ni Duniani Leo, na katika meza yetu ya burudani hivi leo tunaangalia baadhi ya mambo yaliyojitokeza katika tamasha la filamu za Kiafrika mwaka 2019 lililomalizika mwishoni mwa wiki mjini Dallas hapa Marekani. Tamasha hili lilijumuisha nchi 30 na filamu fupi na ndefu takriban 70 zilionyeshwa katika kambi tofauti, ikiambatana na kauli mbiu kuzielezea wenyewe hadithi zetu. Mkamiti Kibayasi alihudhuria tamasha hilo na hapa anaripoti.
Hili ni tamasha la nne kufanyika katika mji wa Dallas, ambapo huwakutanisha pamoja watengenezaji filamu za Kiafrika pamoja na waigizaji wake. Filamu zao huangaliwa na jopo la majaji na kisha filamu zenye ubora unaotakiwa huteuliwa kuingia kwenye kinyang'anyiro cha tuzo mbalimbali zinazotolewa siku ya mwisho ya tamasha hilo. Balozi wa tamasha hili kwa wasanii wa Tanzania, Yvonne Cherrie Monalisa, anasema kila mwaka anapokuja kwenye tamasha hili hujifunza kitu kipya kupitia kwa wasanii wenzake.
Kukutana tu na watengeneza filamu wa Kiafrika ni kitu kikubwa sana. Umeelewa kwamba hata mimi sasa hivi nikisema nataka kufanya kazi nisimfikirie tu labda Aunty Ezekiel wa Tanzania, lakini naweza nikamfikiria labda Patience Ozokwor wa Nigeria. Umeelewa? Au nikamfikiria labda Molatelo wa South Africa. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo vinatufanya sisi tukue, tutanuke, tutoke nje ya mipaka ya Tanzania na pengine tujulikane kimataifa zaidi.
Sikujua kama nina uwezo wa kuona matukio kabla ya kutokea.
Tanzania ilikuwa na filamu mbili mwaka huu ambazo ni filamu ndefu.
Lakini baada ya tukio la kutokea, nikagundua kuwa ninaweza kuona siku za mbele.
Mojawapo ni filamu ya Sema ambayo ilipewa tuzo mbili ya Best Director na nyingine Rootflix Viewers Choice. Filamu hii inazungumzia familia moja inayojishughulisha na biashara haramu ili ipate utajiri.
Mwanangu, usivunjike moyo mama.
Familia hii iliua watu na kuuza viungo vyao. Mtengenezaji wa filamu Timothy Conrad anaeleza ushindi alioupata kwenye tamasha hili si wa kwake peke yake, ni wa Watanzania wote.
Unajua story nyingi, filamu nyingi za Kiafrika ama za Kitanzania na nini zinakuwaga ni zile za maisha, true stories ambazo tumeshaziishi. Sasa utofauti wa Sema ni kwamba ni filamu ambayo maisha ambayo hatujayaishi sana. Kwa hiyo watu wanajifunza vitu vipya, yani wanajifunza kutazama kama unavyoangalia movie za kutisha za Hollywood na nini.
Naye Salum Majagi, mwandishi na mwongozaji wa filamu ya Salamu inayoelezea hadithi ya watoto wadogo wanaotumiwa kama chambo kufanya uhalifu wa mazao na mifugo, anasema filamu yake kuteuliwa katika tamasha hili pamoja na kuonekana kwenye mtandao wa filamu za Kiafrika Rootflix ni hatua kubwa. Anasema changamoto zilikuwa nyingi katika kutengeneza filamu hii, ikiwemo mwigizaji anayeendana na uhalisia kuhusu ujumbe wanaotaka kuufikisha kwa jamii.
Na hii haina maana kwamba usaidiwe, ila mimi niliguswa tu kama mwanadamu mwingine yote.
Changamoto ya kwanza kabisa ambayo tulipata sisi ni kumpata msanii. Hatukutaka kumchezesha, hatukutaka kucheza na wasanii wakubwa kwa sababu script yetu sisi ilikuwa inamtaka msanii mdogo ambaye yani mtoto. Sasa na ukiangalia katika tasnia ya filamu Afrika, sio Afrika, tuseme Tanzania, kumpata mtoto ambaye unaweza kumpa majukumu as a main character inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo ilituumiza vichwa sana maproducer, tukakaa chini tukasema huyu mtoto tutampata wapi?
Mwandaaji wa tamasha hili la filamu za Kiafrika Kelechi Eke anasema balozi wa tamasha hili kwa Afrika Mashariki Mona Lisa amefanya kazi nzuri, ambapo watengeneza filamu kutoka eneo hilo waliongezeka mwaka huu, ikiwemo nchi ya Kenya, Uganda na Rwanda. Mimi ni Mkamiti Kibayasi wa VOA.
Shukrani sana Mkamiti Kibayasi kwa taarifa hiyo. Na kama tulivyokueleza hapo awali kwamba Marekani hivi leo inasherehekea mwaka wake wa 243 wa uhuru katika sherehe ambazo ziko tofauti kidogo mwaka huu baada ya Rais Trump kuongeza gwaride la kijeshi. Na vilevile mwanafunzi kutoka Australia ambaye amekuwa akizuiliwa Korea Kaskazini kwa zaidi ya wiki moja ameachiliwa huru na kurudi nyumbani kwake. Habari nyingine tuliyokuarifu hapo awali ni Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu yenye makao yake Arusha, Tanzania, imezindua ripoti maalumu yenye kumbukumbu za hukumu zote ambazo zimekwishawahi kutolewa katika mahakama hiyo. Mimi naitwa Mary Mgawe, kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kukuletea matangazo ya leo na kukumbusha tena usikose kutembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com ambako kule utakutana na vipindi vyetu vingine vya televisheni. Pia tuna kipindi cha Zulia Jekundu na Washington Bureau. Tuonane tena wakati mwingine katika kipindi cha Duniani Leo. Shukran sana kwa nasi.